Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna nini kati ya ZARI na Juma Lokole bwana? Mwaka mpya na mambo mapya eh?
Sijaelewa ndugu yangu. Mwaka au toka mwaka jana tu watu wanaendelea kuyabeba ya mwaka jana, wanatembea nao mpaka mwaka huu. So unajua kuna watu wengine mimi kuna wale watu wanakulaga viapo, mimi yule sitakuja kumsamehe katu abadan.
Hawataki kuyatua. Lakini Juma Lokole na ZARI walikuwa wanapendana, ila sema sasa siku za hivi karibuni akaacha kumkausha, akaacha kuwa na mpost, akampiga chini.
Yeah. Akawa na mposti ya akakaa, tukaona hadi siku tulishangaa, na juzi ndo akaja akamposti na watu wakasema kwamba Juma Lokole umemposti afu unapiga kijembe cha kiaina. Kila aliposti kwamba ZARI ukiwa South unakuwa mwembamba, unakuwa na mwili fulani fresh, na usije tena wapi Bongo, kwa sababu ukija Bongo huku Watanzania wanakula sana, na wewe wakati unakulaga ukiwa unajihisi ukihisi njaa. Kwa kama ilikuwa ni kijembe fulani kwamba akija Bongo anaonekana bonge, akiwa South Africa anaonekana ni modo kizuri kinavutia.
Ana kimwili fulani kimodo kizuri. Kwamba ZARI wa South ni mzuri jamani.
Ni kwa maana yake tukaanza kusema hivi kama vile mbona kabisa anatupa kijembe. Huenda sasa hatujui kipi ambacho kilitokea kwa Harmonize, eti kwa Harmonize, kwa Juma Lokole na ZARI the Boss Lady.
Na wenda malipo bwana. Au ZARI labda alitoka bila kumwaga labda.
Pesa Juma Lokole alikuwa anatupiga fix kwamba analipwa hela si milioni ngapi, ni dola 1,000, dola 500, kawaida kabisa kwangu mimi. Ya, kawaida sana. Jamani kweli kirahisi hivyo tu, yani pesa ilivyo ngumu. ZARI na alafu huna kazi yoyote, unatoa dola 500 unampa milioni 1 kabisa ile. Milioni 1 unampa mtu, jamani, huenda.
Sasa Juma Lokole bwana, kitu ambacho amekifanya, amewatakia heri ya mwaka mpya wanawake wengi sana na star tofauti tofauti hapa.
Na sita tofauti tofauti.
Naona hapa ameanza na Shilole, Shishi Baby, akaja Esma Platnumz, lakini vile vile akaja Nandy, akaja Irene Uwoya, akaja Wema Sepetu, amekuja Aunty Ezekieli. Hapa namuona Mama Dangote, namuona huyu hapa Esha Buheti, lakini vile vile namuona Zamaradi Mketema. Hawa ndo watu ambao kamuishi Shamsa Ford, kamuishi Lulu Diva, kamuishi pia Official Zuchu, unaona kamuishi huyu hapa anaitwa Ruby Africa, lakini vile vile kamuishi Amber Lulu. Amber Lulu na kamuishi pia Wolper Stylish, kamuishi VJ Pen, kamuishi Jokate Mwegelo, kamuishi Test Chocolate, lakini vile vile kamuishi Elizabeth Michael au Lolo, kamuishi hapa Queen Darleen, kamuishi Malkia Karen, kamuishi Vanessa Mdee, ZARI the Boss Lady, Tanasha Donna Oketch. Hawa ndo kawawishi.
Watu wengi sana.
Sasa wote kawatagi. ZARI the Boss Lady hajamtagi.
Swali, watu wakaanza kujiuliza.
Swali, je, kwa nini hajamtagi? Sasa comment za watu hapa baada ya kumuishi ZARI the Boss Lady akasema kwamba alikupiga broko nini? Mbona haujamtagi dada wa watu? Huyu mwingine anasema kwamba hata mimi naona hivyo alipiga broko. Kwa sababu kwamba mbona hujamtagi? Kwa sababu kwamba itakuwa kalimwa broko huyo. Kwa sababu kwamba kamuita ZARI hapo. Kwa sababu kwamba naona hajamtagi kama wengine alivyowatagi bwana. Sijui kwa nini. Mwingine anasema kwamba anasemaje? Blessed and highly favored by God. Kwa sababu kwamba heri ya mwaka mpya, Mungu atubariki, atujali afya njema, maelewano, upendo kati yetu na marafiki na ndugu zetu, familia zetu pia. Mafanikio na maendeleo kama mafanikio na maendeleo mema kadri ya maombi yetu. Amen. Heri ya mwaka mpya. Mwingine anasema kwamba mbona hujamtagi? Watu wakasema kwamba kazingatia ujumbe wa Miss Bella alishakatazwa shobo.
Da, kazingatia nani Juma Lokole?
Ujumbe wa Miss Bella kwamba alishakatazwa kwamba Juma Lokole punguza shobo.
Punguza shobo.
Kwa sasa kwamba kala broko huyo si kingine. Kwa sasa kwamba kakulisha broko nini? Mbona hujamtagi? Huyu hapa mwingine anasema kwamba I like this lady very much.
anajitambua mno. Kwa watu wengi wanacholalamika na wanachozungumza ni kwamba Juma Lokole kutomtagi ZARI the Boss Lady huenda ni kwa sababu amepigwa.
Wanachohisi. Okay. Amepiga block. Lakini kwani Tanasha na Juma Lokole, si Tanasha alimpiga block Juma Lokole? Kwa hiyo manake au
Ngoja hapo hivi tupite kwa ZARI tuone kama
kwanza hajawahi kumfollow yule Juma Lokole, akamwambia yeye ni star.
nani Juma Lokole alikataa kumfollow ZARI.
Kwa sababu yeye ni star.
Na akasema kwamba kama ZARI hataki kumfollow basi watu wakaushiane.
Wakaushiane.
Kwa hawajawahi kumfollow hata mmoja.
Kumfollow. Yeah.
Kwa watu wanachohisi ni block.
Yeah, wanahisi kama mbona hajamtagi kapigwa block, lakini yeye sema kwamba hajamfollow ZARI the Boss Lady.
Kwa hiyo kapigwa block. Wacha tuendelee kusikilizia, lakini yote na yote tunasema this is 2021 new year, yeah, new year with new plans, new opinions, you have to work hard.
Labda tukamua na yeye. Unaongea kizungu hapo.
Hapo naongea kizungu na nitakiwa niwe makini sasa.
Sio kizungu, ni kizungu. Unaongea kizungu, sio kizungu.
Na nitakiwa niwe makini sasa.
Hicho ni kizungu, sio kizungu.
So kwa kweli mambo tu yabadilike jamani.
Kabisa, kila mtu jitahidi sana, hata kama huwezi kubadilika, eh?
Ya mambo yabadilike na
Yaani usiendelee kuwa mtumwa wa vitu ambavyo ulikuwa unavifanya zamani vibaya, labda hata kama ni huko unamchukia mtu, ufanye kazi, yani jaribu kubadilika kulingana na wakati. Siku zinazidi kwenda.
yeah.
Siku 365 tumesha sasa hivi tuko siku ya pili, kwa maana yake tumeshabakisha siku kama vile 363. Kwa hiyo tuendelee kuzipunguza hivyo hivyo taratibu, utashangaa tena mwaka umeisha. Siku 365 zimeisha za mwaka jana, huenda tujafanya kitu chochote cha maana. Usijisikie vibaya kwa sababu wanasema kuna watu, niona kuna mtu anaandika ujumbe mrefu sana, kuna watu ambao wamefanya vitu vya maana au zile plani zao zilizokuwa wameplani mwaka jana zimetimia, lakini hawajaweza kuona huu mwaka. Kwa na sisi pia tumuombe tu Mungu, tufanye kazi kwa bidii, tupambane, tuache chuki, msifie kila mtu unayeona kafanya kitu kizuri, usimchukie kwamba huyu jamaa naye anafanikiwa kwa spidi sana, huyu mimi siwezi unamchukia tu bure, unaanza kwenda kupiga mandele kwa mganga, inakuwa sio vizuri. Tuishi kwa amani, tumpende kila mtu. Wanasema kwamba nani yule msanii Yankila anasema ukimpenda Alikiba mpende na Diamond, maana ukimpenda mtu fulani usibague kitu. Ukimpenda baba mpende mama, ukimpenda wote tu, tuishi kwa amani. Maisha endelee. Kwa hiyo kina Juma Lokole ukiona wanarudisha upendo kina Tanasha Donna Oketch, unajua huenda wamebadilika.
Kwa labda au labda nataka kurudi kwa Tanasha alafu na kumuacha ZARI.
Huenda inaweza kuwa hivyo, au ameamua tu kwanza maisha yake kwamba si maisha yangu sasa hivi.
Au Diamond anataka kurudisha mashambulizi kwa Tanasha.
Huenda pia, lakini japokuwa ni process kubwa sana, ni maamuzi ya kusema tunarudiana, lakini sijajua kama wanaweza ikawezeka ikatokea tena wakaja kwa wote hawa watu hawa, kwa sababu kulingana na mambo yaliyoongelewa waliokuwa mengi sana, sidhani kama wanaweza kawa tena wote, lakini huenda tu Juma Lokole mwenyewe kaamua tu kujisikia mimi sasa hivi yale yote nilikuwa nafanya na chukia chukia watu yaishi, lakini bado sijamuona mtu ambaye mmoja tu Hamisa. Basi nahisi Hamisa na Juma Lokole kuna chuki kubwa sana hapo kati, kwa sababu kama akaweza kwa posti mastaa wengi sana hapa Bongo, kwa posti wengi sana, wengi tumeona, lakini Hamisa hajapostiwa yeye.
Yeah.
Tanasha alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanachukiwa na Juma Lokole, lakini yeye akapostiwa, lakini Hamisa bado yuko pale pale. Hatujui ni nini, huwezi kuingilia maisha ya mtu.
Kweli.
Inabidi tuendelee na maisha yetu, na sisi kama tuna maisha yetu sisi wenyewe, sisi tuna shida zetu, tusikilize zako za nini?
Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nalo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.